Zuberi Mtemvu oye! Robert Elias Mbowe oye! Idi Bilali Toa Toa oye! Chama na serikali oye! Mheshimiwa Idi Bilali Toa Toa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata yetu ya Makurumla, nitambue uwepo kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya anayeongoza timu hiyo kwa leo, kaka yangu Juma Shaabani Kichachu, katibu wa siasa na uenezi wa wilaya yetu ya Ubungo, ambaye kwa kweli anafanya kazi kubwa sana, tumpigie makofi mengi sana. Nitambue uwepo wa wajumbe wenzangu wa kamati ya siasa ya wilaya wote kwa pamoja walioko hapa na wajumbe wa halmashauri kuu waliopata nafasi ya kuwepo kwenye eneo hili. Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Makurumla, kaka yangu Bakari Kimwanga, ambaye leo hii umefanya kazi kubwa ya kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa ilani na umefanya tukio kubwa la kihistoria ambalo nitalifanya hapo mwisho. Nitumie nafasi hii kukupongeza sana na tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Makurumla. Mheshimiwa diwani wa kata ya Msigani ambaye naye ameshiriki kwenye tukio hili, afisa tarafa wetu wa tarafa ya Magomeni, dada yangu Agnes Kiando ambaye kwa kweli leo nimempotea kwa sare ya Chama cha Mapinduzi. Unajua ukiwa ndani ya serikali mara nyingi hawapendi kuvaa sare, lakini ukiwa ndani ya serikali halafu ni mwana CCM kindakindaki, damu inachemka, lazima utavaa sare. Hongera sana dada yangu Agnes. Nitambue uwepo wa mtendaji wetu wa kata, lakini kwa namna ya kipekee sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimefurahi kuwaona viongozi wa Chama cha Mapinduzi kutoka kwenye kata za jirani waliokuunga mkono. Nimefurahi kuwaona waheshimiwa wenyeviti, mwenyekiti wa Makuburi mzee wangu Faru na mama yangu kutoka Mabibo ambaye anaendelea kufanya kazi kubwa, tunamuona anapita kwenye matawi kule chini. Hongera sana. Bila kusahau wajumbe wa kamati ya siasa ya kata hii, katibu wetu, mwenezi wetu, mwenezi bingwa kabisa wa kata ya Makurumla, pamoja na wenezi wengine wote ambao wamekuunga mkono kwenye eneo hili. Kwa kweli itifaki leo ni ndefu kweli kweli, na CCM huku tunanongwa, ukimsahau mtu nongwa kweli. Unaweza ukatoka hapa ukasema tulijua. Tulijua. Yaani DC na mwenezi wa Goba hawaelewani, hakumtaja. Kwa hiyo cha kusema kwamba nimetambua uwepo wa kila mmoja wetu ambaye ameshiriki kwenye tukio hili. Kwa namna ya kipekee sana nitambue uwepo wa mama yetu, mama mzaa Chema. Mama yetu nakushukuru sana kwa kutuzalia kijana huyu Bakari Kimwanga, na sasa yuko ulimwenguni anafanya kazi za kuwatumikia walimwengu. Mama, hongera sana, na Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na uendelee kutuombea dua njema sisi wanao. Na kwa sababu nimekuona hapa mama, sijapata nafasi ya kualika nyumbani, naomba nijialike mama, Mwenyezi Mungu akipenda, nitakapokuja kuripoti kwenye kata hii kama mlezi, basi walau chai nitakunywa nyumbani mama. Naomba nijialike kwa sababu Mheshimiwa diwani katika hotuba yake hakuonyesha hiyo kama sehemu ya utekelezaji wa ilani. Lakini mbili, nitumie fursa hii kuwapongezeni sana wana Makurumla kwa jambo hili kubwa la kufanya mkutano mkuu maalum na kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020-2025 iliyowasilishwa kwenu na Mheshimiwa diwani wetu wa kata ya Makurumla. Hii inaonyesha ya kwamba wana Makurumla ninyi ni wamoja, mna umoja, mna upendo, mnakipenda sana Chama cha Mapinduzi. Hongereni sana wana mkutano mkuu. Lakini nitumie fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wetu wa chama wa kata, mzee wangu Mzee Toatoa. Sasa hapa jina lake namna lilivyo, Idi Bilali Toatoa, unaweza ukaamua kulitumia kwenye maeneo tofauti tofauti. Ukiwaona wasanii hapa wanasema toa toa, hatujakuona, maana yake wanataka atoe hela. Lakini ukiwasikia wana mkutano mkuu huku wanasema toa toa, maana yake wanataka mheshimiwa mwenyekiti atoe maneno mazito ya kujenga umoja na mshikamano wa kichama. Hongereni sana tena sana. Kwa jina lake lina mambo mengi.
Kwa muda mchache ambao nimemfahamu na muona ni mwenyekiti hodari na mahiri na shupavu kweli kweli. Mpeni ushirikiano mwenyekiti wetu wa kata ili tupate mafanikio makubwa. Ndugu zangu, leo hii tumekutana hapa kwa agenda maalum na mahususi. Agenda yenyewe ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mwaka 2020 vyama vya siasa mbalimbali vilijitokeza mbele ya Watanzania. Kila mmoja akaenda na ya kwake. Viko vyama vilikwenda mbele ya Watanzania, wakasimama wakasema, mkitupa ridhaa, kazi yetu ya kwanza itakuwa ni kuhamisha bahari kuipeleka Dodoma. Watanzania wakasikia kwamba yani kazi kubwa itakuwa ni kuhamisha bahari kupeleka Dodoma, inawezekanaje? Walikuwepo. Wako ambao pia walipita wakiwa wanasema wao wakipewa nafasi watahakikisha ni migomo tu na maneno ya uongo na uzushi na kupotosha. Watanzania nao wakawapima. Na Chama cha Mapinduzi na chenyewe kilikwenda mbele ya wananchi, kikasimama, kikawaambia wananchi, endapo CCM itapewa nafasi ya kuongoza Tanzania, watafanya mambo makubwa kwenye maji, watafanya mambo makubwa kwenye barabara, watafanya mambo makubwa kwenye umeme, watawaletea maendeleo Watanzania. Wakaiamini CCM, wakaichagua CCM kuongoza katika taifa letu. Jipigeni makofi mengi sana wana CCM. Na hili lilijionyesha pale ambapo nchi ilipata rais kutoka Chama cha Mapinduzi, na leo hii tunaye rais shupavu, hodari, makini na mahiri, rais ambaye hayumbishwi, maneno kidogo, vitendo zaidi, Daktari Samia Suluhu Hassan, na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ngazi ya ubunge walijitokeza wengi, kuanzia ndani ya chama walijitokeza wengi, akiwemo dada yangu Kiano akapata kura 3 safi kabisa. Lakini ndani ya chama akapatikana Profesa Kitila Alexander Mkumbo kwa jimbo hili, akapelekwa kwenda kupambana na Watanzania wengine wa vyama vingine vya siasa. Kila mgombea ubunge alipita mbele ya wananchi wa jimbo la Ubungo akanadi sera zake, lakini wananchi wa jimbo la Ubungo wakasema tumezielewa sera, falsafa na mwelekeo wa Profesa Kitila Alexander Mkumbo ambaye sasa ndiye mbunge wa jimbo hili. Tumpigie makofi mengi sana Profesa Kitila Alexander. Ngazi ya udiwani walijitokeza wengi ndani ya chama, akiwemo Toatoa na akatolewa. Kaniambia mwenyewe hapa na mimi. Kwa hiyo ndani ya chama walikuwepo wengi Makurumla, akiwemo Toatoa na akatoka.
Lakini nikapata.
Lakini baadaye amekuwa mwenyekiti wa CCM, ni mkubwa zaidi ya Bakari Kimwanga. Na hiyo ndio raha ya CCM. Sasa amepatikana mheshimiwa diwani, anayo miaka yake 5, anaangalia ilani inasema nini. Ngazi ya mitaa tunao wenyeviti wetu wa serikali za mitaa, na wenyewe wameibeba ilani. Ilani yetu inazungumza barabara, ilani yetu inazungumza afya, ilani yetu inazungumza huduma ya maji, ilani yetu inazungumza huduma ya elimu. Niwaambie wana CCM, kwa niliyoyasoma kwenye utekelezaji wa ilani hii iliyowasilishwa kwetu na Mheshimiwa Diwani wa kata ya Makurumla, Mheshimiwa Bakari Kimwanga, kwa haya ambayo nimeyasikia humu ndani na kuyasoma na kwa yale ambayo nimezunguka nimejionea mwenyewe kwenye kata ya Makurumla, na kwa namna ambavyo nimemsikia diwani akisema hapa, wana CCM mna kila sababu ya kutembea kifua mbele. Mambo yanaonekana na mambo yanawezekana. Hongereni sana Chama cha Mapinduzi kata ya Makurumla. Mimi ya kwangu hapa ni machache sana, sina mengi. La kwanza ni kuwapa ithibati ya kwamba yote yaliyosemwa hapa na Mheshimiwa Diwani ambayo bado yako kwenye pipe ya utekelezaji, ikiwemo jambo kubwa la ujenzi kwenye mto wetu ambao umekuwa ukitusumbua muda mrefu, mto China, umbali wa kilomita 9. Na wapeni ithibati Na wapeni ithibati kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mto huu unajengwa na mradi wa DMDP. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Niwaambie ndugu zangu, niwaambieni wana Makurumla, mradi wa DMDP umeleta matunda makubwa sana kwenye mto Ng'ombe kule. Wenzetu ambao walikuwa wanapata adha ya mafuriko wamekwisha sahau mafuriko kwenye upande ule. Mto China na mto Gide ndani ya wilaya yetu ya Ubungo sio hadithi, sio historia, kama ilivyosomwa kwenye taarifa ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tayari mhandisi mshauri alikwisha patikana, ameshaingia site, na Mwenyezi Mungu aendelee kumjalia afya njema Daktari Samia Suluhu Hassan. Mapema mwakani mwaka 2024 mtawaona wakandarasi wakiwa bize kwenye mradi huu wa DMDP. Kwa kazi hii imekwishaisha tayari, mambo haya yamewezekana. Mambo ya barabara aliyoyasema Mheshimiwa Diwani yanakwenda kutekelezeka. Hakuna jambo ambalo Mheshimiwa Diwani amelizungumza ambalo halitatekelezeka. Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nikiwa msimamizi wa shughuli za serikali kwenye wilaya hii, kazi yangu kubwa ni kuthibitisha kwamba yaliyosemwa kwenye ilani hii yana uhakika na yale ambayo yanakuja yatawafurahisha kila wana Makurumla waliopo kwenye maeneo yetu haya. Jambo la pili, barabara, hata zile ambazo bado hazijaingia upande wa TARURA wala TANROADS. Barabara hizi zimegawanyika kwenye makundi matatu. Ziko barabara zinazohudumiwa na TANROADS, ziko barabara zinazohudumiwa na TARURA, ziko barabara za jamii ambazo bado hazijachukuliwa na TARURA. Waheshimiwa madiwani hawa walioko hapa wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusiana na barabara hizi, na mheshimiwa diwani wa kata yenu, mimi kwa muda mchache nilio nao hapa wilaya ya Ubungo, kwenye mabaraza ya madiwani ambayo nimehudhuria, hakuna diwani king'ang'anizi kama diwani wenu wa Makurumla. Pigieni makofi mengi sana bwana. Lipite baraza la madiwani hajaongea hiyo siku, sijui, nadhani hajahudhuria baraza. Lazima atasimama, atajenga hoja kwa ajili ya kata yake. Nilimsikia sana akipiga kelele kuhusiana na kiwango kidogo cha fedha zinazoletwa kwa ajili ya uchongaji wa barabara kwenye kata, milioni 5 5, wakati mwingine milioni 2 2. Tumekuja na mfumo unaoitwa Jenga Pamoja, na hivi karibuni, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitawaalika wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM wote, lakini pia nitawaalika wenye viti na baadhi ya wananchi. Tumeamua tujiongeze. Kama Mheshimiwa Rais anatafuta fedha nyingi kwa ajili ya miradi mikubwa, na sisi ngazi ya wilaya tujiongeze kwa kuja na mfumo wa kuboresha miundombinu ya barabara ambao tumeupa jina la Jenga Pamoja, ambacho tutakifanya kwenye program hii. Tunazitambua barabara moja moja kila mtaa, barabara ambazo zinatumiwa na watu wengi zaidi. Tutakutana kwa pamoja na timu ya wataalamu imeshapita kuangalia ili tuziboreshe barabara tuwe na nini. Nimeshakubaliana na mstahiki meya na mkurugenzi wetu wa manispaa, badala ya kupeleka milioni 5 5 kule kwenye mtaa, sasa tutashusha milioni 30 30 kila mtaa kwa ajili ya uchongaji wa barabara kwenye mitaa yote 90 tulionayo ndani ya manispaa yetu ya Ubungo. Hii inaitwa Jenga Pamoja. Baadhi ya wananchi wamekuwa wakifanya hivyo, wanajichangisha wenyewe. Sasa tunaongeza fedha za mapato ya ndani. Tutaongeza pia vifaa vya ujenzi tutakavyopewa na wadau mbalimbali kwenye mitaa yenu. Tutachukua pia mitambo kwa wanaubungo ambao wanamiliki mitambo ya ujenzi. TARURA wataweka ujuzi wao. Lengo tuboreshe barabara zile ambazo bado haziko TARURA wala haziko TANROADS. Hatuwezi kusubiri kwa sababu hata kwenye hizo barabara ambazo haziko TARURA wala TANROADS, maisha ya wananchi wetu yanaendelea, na sisi lazima kazi ya kuboresha barabara iendelee maeneo yote wanayoishi wananchi wetu ndani ya kata ya Makurumla na kata nyinginezo katika manispaa yetu ya Ubungo. Kwa hiyo mimi niwaambie ndugu zangu, tukae kwa kutulia, mambo makubwa yanakuja. Na kupitia timu hii ya Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mbunge, rais wetu mpendwa, na chini ya usimamizi wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hakuna jambo ambalo halitofanyika. Hivi mwenyekiti, nilishasema mwisho? Sijasema mwisho. Okay. Mwisho ndugu zangu, Mwisho, nitumie fursa hii kumpongeza tena Mheshimiwa Diwani kwa kukabidhi kompyuta kwenye ngazi ya matawi. Kwa kweli nimepata nafasi ya kuhudumu kwenye wilaya ya Temeke, nimepata nafasi ya kuhudumu wilaya ya Iringa, na kule kuna wilaya mbili za kichama, ilikuwa tuna wilaya ya Iringa mjini na Iringa vijijini. Nimekwenda kuhudumu wilaya ya Nachingwea na sasa niko wilaya ya Ubungo. Lakini katika maeneo yote hayo leo hii ndio nimemuona diwani wa kwanza ananunua kompyuta anapeleka kwenye matawi ya Chama cha Mapinduzi. Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Hongera sana. Umefanya jambo kubwa kweli kweli. Wajibu sasa tulio nao, alichomekea hapa mwenezi, hilo liingie kama agizo. Makatibu wote wa tawi watafutiwe mtaalamu mmoja wa kompyuta, muandalie training maalum ya kompyuta, waielewe vizuri kompyuta, na baada ya hapo tuanze kutafakari. Mimi mlezi, chama, diwani, tutamshirikisha pia mbunge ambaye pia ni waziri wa nchi. Hizi kompyuta ili taarifa zetu ziweze kuwa za siri, zikiandika kuna kitu kinatoa, maana yake printer. Kwa hiyo mara baada ya kukabidhi kompyuta 10, tutaanza pia safari ya kutafakari namna ya kupata printer ili tuendelee kuwaimarisha matawi yetu yaweze kuwa vizuri. Nisije nikasema mengi maana walezi wenzangu wako hapa, lakini niwaambie tutataka tuhakikishe kwamba tukienda kwenye halmashauri kuu, kata ya Makurumla iwe ya mfano ndani ya kata zote 14 zilizopo katika wilaya yetu. Kabisa, nishasema mwisho, sio? Mwisho kabisa, mimi kazi yangu ni kusoma kilichoandikwa hapa. Maana watu mnanongwa kweli. Unaweza mkasema bwana mkuu wa wilaya ndo aliyesema. Mimi nasoma tu. Hapa pameandikwa kazi inaendelea katika kata ya Makurumla. Jipigieni makofi mengi sana kwa kilichoandikwa. Kinachofuata kimeandikwa 2025 Samia mitano tena. Jipigieni makofi kwa kilichoandikwa hapo. Imeandikwa tena 2025 tunakwenda na Kitila Ubungo. Pigeni makofi sana kwa kilichoandikwa hapo. Imeandikwa tena 2025 Kimwanga kama kawa. Jipigeni makofi kwa kilichoandikwa hapo. Na naomba nirudie kusema, sijasema mie, mimi nimesoma kilichoandikwa kwenye taarifa hii. Mara baada ya kuyasema haya, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru sana kwa kunialika, na nitakuja tena kwa ajili ya ujenzi wa chama. Niwashukuru wote kwa mahudhurio mazuri, niwashukuru kwa mkutano mzuri, niwashukuru sana wasanii wetu, mmetuimbia vizuri, yule wa Singeli ameimba vizuri, wataarabu ameimba vizuri, na umetupa historia kubwa. Mwenezi wetu wa kata Bwana Myuka kwa kweli katika historia yake hajawahi kuhonga, lakini kwako amekupatia shilingi 5,000. Tumeshukuru sana. Mara baada ya kusema haya, asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.